Mjadala.
Ni kunako mjadala kwa siku hii ya leo msikilizaji, ambapo leo tuko hapa kama ilivyo kawaida siku za Ijumaa tunakutana hapa na watu wa Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Nishati mkoa wa Tabora EWURA CCC, ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kwa siku ya leo. Na leo tuko naye kaimu katibu wa Baraza la Ushauri wa Nishati Watumiaji wa Nishati kwa mkoa wa Tabora EWURA CCC, ambaye ni Alfred Pigangoma, yuko hapa kwa ajili ya kutufahamisha mambo mbalimbali kwa siku ya leo. Lakini nikwambie tu kwamba kila ambacho tunaenda ukizungumza kwa siku ya leo msikilizaji, mimi na Alfred Pigangoma pamoja na wewe msikilizaji pia utakuwa mtu wa tatu kunako mada kwa siku ya leo. Tutakuwa tunaenda kuzungumzia kuhusiana na tunafahamishana kuhusiana na namna ya kuweza kuwasilisha malalamiko kwa EWURA CCC ambao wanatoa ushauri kwa wewe mtumiaji wa nishati, wewe ambaye unatumia maji, unatumia mafuta, unatumia gesi. Kwa hiyo ni wanatoa ushauri. Kwa hiyo kama una malalamiko yako ni namna gani ambavyo unaweza ukayawasilisha. Endelea kuwa nasi, endelea kuitegea sikio Radio TaaBoraFm ili uweze kufahamu mambo mengi ambayo Alfred Pigangoma yuko hapa kwa ajili ya kutufahamisha. Endelea kuwa nasi msikilizaji. Mimi naitwa Faustin Madilisha, ni kukaribisha sana Alfred Pigangoma kunako mada kwa siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Leo tunajikita kuhusiana na namna ya uwasilishaji wa malalamiko ambayo wateja wanakuwa nao. Kuna namna zake, kila sehemu, kila taasisi na utaratibu wake wa kuweza kuwasilisha malalamiko. Kwa kabla tujaelekea huko kunako malalamiko, ni pengine tunaweza tukafahamu malalamiko ambayo yanapokelewa na EWURA CCC ni malalamiko ya aina gani hasa, tuwafahamishe zaidi wasikilizaji.
Asante sana. Malalamiko ambayo tunapokea EWURA CCC, tunasema kwamba ni malalamiko yatokanayo na huduma mbovu zinazotolewa na zinazosababishwa na watoa huduma. Hawa watoa huduma tunamaanisha watoa huduma wa nishati pamoja na watoa huduma wa maji. Sasa zile huduma mbovu zinazolalamikiwa mara kwa mara, kuna tatizo la jumla la hawa watoa huduma wote, tatizo la kauli mbovu za watoa huduma, kauli mbovu dhidi ya wateja wao. Lakini pia tukianzia katika upande wa mafuta, huduma mbovu ambayo inapatikana kwenye mafuta yaendeshayo mitambo ni mafuta yaliyochakachuliwa au mafuta yaliyochanganyikana na maji. Hiyo tunasema kwamba ni huduma mbovu kwa upande wa mafuta. Lakini pia huduma mbovu kwa upande wa mafuta ni namna ambavyo kituo cha mafuta kimevuka bei elekezi. Kimevuka bei elekezi ambazo bei elekezi zinatolewa kila Jumatano ya mwanzo wa mwezi, isipokuwa siku ya mwaka wa fedha huwa zinatolewa tarehe 1 mwezi Julai. Ukija kwa upande wa TANESCO, huduma mbovu ambazo zinatolewa na TANESCO tunasema kwamba ni miundombinu hatarishi. Miundombinu hatarishi kwa maana gani? Nguzo zinaegama, nguzo maana nguzo haitakiwi kuegama. Nguzo inaegama, hali ambayo inaleta taharuki kwenye jamii, tunasema ni huduma mbovu. Lakini pia huduma mbovu kwa upande wa TANESCO ni swala zima la umeme kuwa na nguvu kupita kiasi, hali inayopelekea vifaa vinavyotumia umeme kutoka kwa watumiaji vinaungua. Hiyo tunasema ni huduma mbovu. Ukija huduma mbovu kwa upande wa maji, tunasema kabisa kwamba wanapotoa maji yenye tope, wanapogawa maji yenye tope, ili tunaita ni huduma mbovu. Lakini huduma mbovu ambayo inapatikana nyingine ni pale ambapo wameweka muda maalum wa kufanya maunganisho mapya. Sasa mtu anavuka, ikivuka siku 7 za kazi kabla ya mtu kuunganishiwa huduma, tunasema ni huduma mbovu. Lakini pia tunakuja kuangalia huduma mbovu kwa upande wa gesi.
Upande wa gesi, huduma mbovu ni pale ambapo mteja anauziwa gesi ambayo inatumika kupikia majumbani bila kutumia mizani, bila kupima. Ile tunasema kwamba ni huduma mbovu. Lakini pia huduma mbovu kwa upande wa gesi ni pale ambapo unapouziwa mtungi wa gesi usiokuwa na sili. Usiokuwa na sili, ile tunaita huduma mbovu. Lakini huduma mbovu kwa upande wa gesi ni pale ambapo unapouziwa mtungi wa gesi bila kupatiwa risiti. Hiyo tunaita huduma mbovu.
Tukiachana na hilo, Alfred Pigangoma, tuje tufahamu kwanza, pengine tumeanzia kwamba ni malalamiko gani ambayo msikilizaji ana mteja ama mteja ambaye anataka kuyalalamikia ambayo inabidi ayawasilishe kwenu.
Ndio. Ndio.
Lakini tumetaja neno EWURA.
Ndio.
Pengine kwa msikilizaji, kuna msikilizaji ambaye akisikia EWURA labda linamtatiza, ili tumueleweshe, twende naye kwa pamoja kabla hatujaelekea kunako malalamiko.
Ndio.
Pengine ungetueleza zaidi kuhusiana na EWURA ni nini na inajihusisha na nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. EWURA ni tunasema ni mamlaka. EWURA ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini Tanzania. Na ninaposema nchini Tanzania ni huku Tanzania bara. Kwa hiyo EWURA ni kifupi cha maneno ya Energy Water Utility Authority, kwa maana ya kwamba ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Na ukija kwa upande wa EWURA CCC, EWURA CCC zimeongezeka zile CCC tatu kwa maana ya Consumer Consultative Council, kwamba ni baraza la ushauri wa huduma zinazodhibitiwa na nani? Na EWURA. Kwa hiyo hiko namna hiyo.
Tuelekee kunako mada yetu kwa siku ya leo ambapo tunajikita kuhusiana na malalamiko ambao mtumiaji wa nishati na maji anaweza akawasilisha kutoka kwenu. Pengine kwa sababu umeeleza kuhusiana na ni malalamiko gani ambayo inatakiwa yawasilishe. Kuna njia, kila taasisi na utaratibu wake wa kuwasilisha kila ambacho wewe unakiona hakiko sawa, le pengine kipo sawa. Kwenu nyinyi mnajikita zaidi kuhusiana na matatizo ambayo yanawakumba wananchi kuhusiana na swala zima la nishati na maji. Malalamiko haya ni njia gani ambazo wanapaswa wazitumie?
Asante sana. Tunasema malalamiko yote ambayo yanawahusu watoa huduma, hawa watoa huduma wa maji, wa umeme, watoa huduma wa gesi, watoa huduma ya mafuta, malalamiko yao yote hayapelekwi polisi. Malalamiko yao yote yanapelekwa EWURA mdhibiti. Hatua za kuyachukua hayo malalamiko huwa inaanza pale ambapo mtumiaji anatakiwa awasilishe lalamiko lake kwa mtoa huduma. Kama mtoa huduma wa mafuta amempatia mafuta yaliyochakachuliwa, lalamiko hatua ya kwanza anapeleka kwa mtoa huduma. Kama amepatiwa huduma mbovu kwa upande wa umeme, lalamiko lake la kwanza, hatua yake ya kwanza anapeleka kwa TANESCO ambaye ndio anatoa umeme. Kama ni kwa upande wa maji anapeleka kwa TUWASA. Baada ya kupeleka lalamiko lake kwa mtoa huduma, mtoa huduma hasipo tekeleza wajibu wake, akitekeleza wajibu wake hata kama akatekeleza kwa nusunusu, mteja asipolizika analeta lalamiko lake EWURA CCC, nasi tunashauriana naye namna bora ya kuweza kumjazisha fomu. Akishajaza zile fomu, anabaki na nakala moja. Nakala nyingine tunaiwasilisha kwa EWURA mdhibiti. Baada ya kupeleka kwa EWURA mdhibiti, ndani ya siku 21 EWURA anamtaka yule mtoa huduma aweze kusema kwa nini analalamikiwa. Kwa nini analalamikiwa na tatizo hilo.
Baada ya kusema kwamba anacholalamikiwa yeye kiko namna hii, 1, 2, 3, kaelezea, hatua inayofuata ni kikao cha usuluhishi. Kikao cha usuluhishi mara nyingi kinakuwa ni kama kikao cha familia, hatupelekani popote. Tunaitana kwa lengo la kusema kwamba bwana, unalalamikiwa kwa huduma mbovu ulizozitoa dhidi ya mteja wako. Akikiri wazi kwamba ni kweli, kwenye ile fomu mteja kuna fidia au tahafifu ambayo ameiomba apatiwe. Kama ameomba apatiwe huduma kama inavyotakiwa, basi huyu mtoa huduma akikiri kusema kwamba atampatia, shauri linaishia hapo, na tunasaini nyaraka muhimu kwa ajili ya kumpatia mteja pamoja na kumpatia mtoa huduma. Lakini hiyo yote inasimamiwa na EWURA mdhibiti, wakati EWURA CCC anakuwepo pale akiwa ni shahidi. Akiwa ni shahidi. Endapo kama hawa wote wawili, mtoa huduma na mpokea huduma, wasiporizika, tunakwenda kwenye hatua ya pili, hatua ya juu zaidi ya kusikiliza kesi. Ikifikia hatua ya kusikiliza kesi, hapo sasa utaratibu wa kisheria unaanza kufuatwa, na EWURA mdhibiti anakuwa ndiye hakimu wa kesi hiyo. Inapotokea kesi hiyo imeamriwa, bodi ya EWURA inaandika hukumu baada ya kupitia ushahidi wa pande zote mbili. Ushahidi wa mtoa huduma na ushahidi wa mlalamikaji. Ushahidi wa mlalamikaji, ushahidi wa mtoa huduma, wote wanakwenda katika vifungu vya kisheria kwamba kifungu hiki kinasema hivi, kifungu hiki kinasema hivi kutokana na tatizo hili. Sasa hapo kwenye kusikiliza kesi ndipo pale ambapo watoa huduma wanakuja na mwanasheria wao. Watoa huduma wanakuja na mwanasheria wao ili kuweza kutoa tafasiri ya sheria. Lakini pia huyu mlalamikaji naye anaulizwa, una uwezo wa kuweka mwanasheria au utasimama we mwenyewe au nani akuwekee mwanasheria? Sasa mara nyingi EWURA CCC huwa inatoa dhamana ya kumwekea mwanasheria kama endapo ataona kwamba hawezi kuweka mwanasheria.
Tukiachana na hilo kuhusiana na namna ambavyo wanatakiwa wawasilishe malalamiko yao wananchi, kuna kawaida kwa sasa hivi ama jamii nyingi ama watu wengi katika jamii zetu ni watu wenye hali ya chini na ndio watumiaji wengi sana wa maji ambao wanatumia pengine maji, umeme, lakini wao ni watu ambao ni waoga sana katika kupeleka malalamiko. Wao wanachokiamini kwa sababu mamlaka husika pengine tuseme kama TANESCO labda wamepeleka huduma mbovu kwake, umeme umezidi, wanaamini tatizo kama ni wao wenyewe, lakini wao wanaona kama vile TANESCO ama TUWASA wana mamlaka zaidi ya kile ambacho wanakiofa kwake, kwa kile ambacho wanampatia.
Ndio.
Lakini ni wachache ambao wanaweza wakafika wakafikiria labda hatua nyingine, kwa sababu labda umeme umekuja kwa ni mkubwa, umefanya uharibifu kwangu, na uwezo wa kufika sehemu fulani na kuweza kuripoti malalamiko yangu na kuweza kusaidiwa. Lakini huyu mwananchi wa chini yeye hajui kabisa, yani kuna utaratibu ambao yeye hajui kabisa. Yeye anaona kama vile ni sawa tu, uje mkubwa uje mdogo uje umefanyaje, maji yaje machafu yafanyaje, yeye anaona ni kawaida, ni tatizo ambalo wanalo TUWASA wanalichukulia ile, wanasema wanalichukulia poa. Pengine kwa yenu nyinyi kama EWURA CCC mmepokea kesi ngapi ambazo ni ama malalamiko mangapi kutoka kwa watu ambao ni wa chini kabisa, ukiachana na wale ambao angalau wanauelewa kuhusiana na kitu hicho?
Tukichukulia kwa mwaka 2021 22, Tumepokea malalamiko ya maji 85, na katika hayo malalamiko 83 yametatuliwa na TUWASA na mawili yametatuliwa na EWURA Mdhibiti. Kwa upande wa umeme tumepokea malalamiko 54, na kati ya hayo malalamiko 53 yametatuliwa na TANESCO na malalamiko moja limetatuliwa na EWURA. Lakini kwa upande wa mafuta yaendeshayo mitambo yametatuliwa malalamiko, tumepokea malalamiko matatu na yote yametatuliwa na EWURA Mdhibiti. Ukija kuangalia kwa mwaka huu bado hatujapiga hesabu, lakini tuna malalamiko mengi ambayo yamepokelewa mpaka kufikia kipindi cha Julai Septemba. Malalamiko ambayo tumepokea kwa upande wa umeme tuna malalamiko 12, kwa upande wa maji malalamiko 26, kwa upande wa mafuta malalamiko mawili. Hiyo ni mwaka wa fedha 2022/23. Ukija kuangalia kwa upande wa kota ya pili ya Oktoba Desemba, tumepokea malalamiko ya maji 25, umeme malalamiko matatu. Ninaposema haya malalamiko tunayopokea mara kwa mara ni kwamba watu walio wengi ambao wanapata elimu hii ya kuweza kuona kwamba aha, kumbe hizi mamlaka za maji, taasisi za kugawa umeme kama TANESCO, wauzaji wa mafuta, malalamiko kumbe wanaruhusiwa kulalamikiwa. Unajua walio wengi wanadhani kwamba huwezi kuilalamikia serikali na wanadhani mamlaka ya maji ni mamlaka ya serikali. Ni kweli kwamba ni mamlaka ya serikali, lakini kwa sababu inatoa huduma, mwananchi ndiye mwajiri mkuu. Unajua mwananchi asipolipa ankara yake, zile mamlaka zinafungwa. TANESCO nayo inafungwa kwa sababu hakuna wanachoingiza, wanafanya biashara. Unaona, wanafanya biashara, na bahati mbaya sasa biashara wanayoifanya hakuna ushindani. Hakuna ushindani kwa maana ya kwamba hakuna mtu anayegawa umeme mbadala na TANESCO. Hakuna mtu anayeuza maji mbadala na mamlaka za maji. Tunaelewana? Kwa hiyo kwa maana hiyo basi watu wengi wanakufa na tai shingoni wakisema hatuwezi kuilalamikia mamlaka. Nikupe mfano. Juzi nilikuwa sehemu moja hivi kwa mamlaka ya mifugo, umeona mtu akasema amelipishwa fedha, sawa, amelipishwa fedha mwaka jana. Nikamwambia tuna utaratibu wa kuweza kuona namna gani haya matukio yanaishi. Kwa mfano, ukija kuangalia swala zima la kukatiwa maji au kuunganishiwa maji, hiyo kesi yake inakaa ndani ya miezi 24, miaka miwili. Ukija kuangalia kwamba kwenye swala zima la gharama za maunganisho zisizo halali inakaa miezi 24, yani maana miaka miwili. Swala zima la uchakachuaji wa mafuta tukio lake linakaa ndani ya siku 7, kwa sababu ukikawia tu umepoteza ushahidi. Sasa tukamwambia yule mama tuweze kutafuta haki yako tuidai. Akasema jamani, waacheni tu, watafukuzwa kazi. Sasa watafukuzwa kazi, yani na maana wewe unakubali uibiwe kwa sababu ya kumtetea mtu, ukimdhibiti atafukuzwa kazi. Kwa maana hiyo basi tunawashauri wananchi wasiogope kutetea waovu ambao mwisho wa siku wanaweza wakafukuzwa kazi kwa sababu tu amewajibishwa.
Msikilizaji, huyo ni Alfred Pigangoma ambaye ni katibu toka Baraza la Washauri la Watumiaji wa Nishati mkoa wa Tabora EWURA CCC, ambaye tuko naye hapa. Tunajifunza mengi kutoka kwake ambaye ametuandalia kwa siku ya leo kupitia kipindi hiki cha Amka na TaaBoraFm. Mimi naitwa Faustin Madisha, na leo kunako mada tunaliangazia swala zima la kupeleka namna gani ya kupeleka malalamiko katika baraza hilo la EWURA CCC. Kuna Alfred Piga Ngoma, nirejee kwako kabla hatujapata maoni kutoka kwa msikilizaji. Nirejee kwako, kuna ulazima wowote wa mtumiaji wa nishati ama maji tuseme mtumiaji wa nishati na maji, kuna ulazima wowote wa kuanza kwanza kwenye baraza la washauri wa watumiaji wa nishati kabla hajaenda EWURA mmiliki, EWURA mdhibiti?
Mdhibiti, ni kweli kwamba tulio chini ambao tunahusika sana na kumpatia ushauri, kuweza kuona namna gani tukio lake lina mashiko kwa namna gani, kwa sababu lalamiko kama halina mashiko tunamshauri aweze kulitengenezea mazingira ili mwisho wa siku aweze kupata haki yake. Kwa mfano, anakuja kwetu akiwa hana vithibitisho. Anakuja kwetu akiwa hana vithibitisho. Vithibitisho vya nini? Kwa mfano, amepatiwa huduma mbovu ikapelekea vifaa vyake vikaungua. Sasa anapokuja kwetu ambao hana vithibitisho, tunajaribu kumpatia kwamba nenda kakusanye vithibitisho hivi hivi hivi, au tunamwambia ulipita kwa mtoa huduma? Ah, sijapita. Hemu anza kurudi kwa mtoa huduma, kwa sababu haya matukio yanaishi kwa muda mrefu. Huduma mbovu zinazotolewa na watoa huduma zinaishi ndani ya miezi 24. Kwa hiyo ukija kwetu sisi tunakuambia hemu rudi kwanza kwa mtoa huduma ili kusudi aweze kuingia kwenye 18. Kwa hiyo utakapokusanya vithibitisho ukija kwetu sisi huku ndio tunasema aha, hii sasa inaweza kwenda kwa EWURA mdhibiti. Kwa sababu ukipeleka lalamiko lako moja kwa moja kwa EWURA mdhibiti, hawezi kuwa na nafasi ya kuweza kukushauri. Hawezi kupata nafasi ya kuweza kukushauri. Aliye na nafasi ya kuweza kukushauri ni EWURA CCC peke yake, ambaye yeye yupo kwa ajili ya kushauri watoa huduma, yupo kwa ajili ya kushauri wapokea huduma, yupo kwa ajili ya kushauri EWURA mdhibiti, lakini yupo kwa ajili ya kushauri serikali.
Kuna mtu ambaye anatamani sana kufahamu ni vitu gani ambavyo wakati anataka kupeleka malalamiko EWURA CCC kwa ajili ya kulalamikia pengine huduma mbovu ya watu wa huduma za umeme, gesi pamoja na maji, ni taarifa gani ambazo katika taarifa yake inapaswa ziambatanishe?
Taarifa ambazo zinapaswa kuambatanishwa, kwanza ni nakala ya barua aliyomwandikia mtoa huduma akionyesha nia ya kulalamikia tatizo alilolipata. Hiyo ni ya kwanza. Na tunasema unapoandika barua kwa mtoa huduma, nenda na nakala mbili. Nakala moja igongwe muhuri kwamba imepokelewa, ubaki nayo, na nakala nyingine wakabidhi. Baada ya hapo, viambatanisho vingine tunasema picha za eneo husika. Ukiwa na viambatanisho vya picha ya eneo husika, basi tayari umekamilisha. Hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa kuipata, kwamba nakala ya kuonyesha nia ya kumlalamikia mtoa huduma, lakini pia picha ya eneo husika.
Msikilizaji, tutumie ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746112235 kwa kile ambacho unatamani zaidi Alfred Pigangoma aweze kukufafanulia kuhusiana na namna gani ya kuweza kuwasilisha malalamiko yako kwa watumiaji kwa watumaji ama wamiliki wa nishati ama EWURA wenyewe, na kupitia nambari ya simu 0782611178 tuandike, tupigie simu sasa hivi kwa ajili ya kuweza kufahamishana ama kuchangia chochote ambacho unatamani kuweza kukifahamu kuhusiana na kile ambacho tunakijadili kwa siku hii ya leo. Leo kwa siku ya leo tunajadili kuhusiana na namna ambavyo wewe mtumiaji wa nishati unaweza kupeleka malalamiko yako katika baraza la washauri la watumiaji wa nishati mkoa wa Tabora, EWURA CCC. Na hapa tupo naye kaimu katibu wa EWURA CCC Alfred Pigangoma.
Ambaye anazungumza kuhusiana na namna gani ambavyo wewe unaweza ukapeleka malalamiko yako kwa baraza hilo. Nirejee kwako Alfred Pigangoma kabla hatujamsikiliza msikilizaji yoyote ambaye atakuwa ametutumia maoni yake hapa. Pengine nataka nifahamu kuhusiana na ni nani ambaye anaweza kuwasilisha malalamiko dhidi ya huduma isiyoridhisha ya maji na nishati?
Asante sana. Tunasema wawasilishaji wa malalamiko wako wa aina tatu. Kwanza anaweza akawasilisha mlalamikaji mwenyewe ambaye ni mwathirika wa tatizo, akawasilisha lalamiko, lakini pia mtu anaweza akawasilisha lalamiko kwa niaba ya watu wengine. Kwa mfano, kwenye mtaa hamwezi kuleta lalamiko wote. Kwa hiyo inabidi mumtafute mtu ambaye sipendi sana hii kauli ya kutumika, wanasema kielele. Hapana, huyo anaitwa mtetezi wa wanyonge, sio kielele, mtetezi wa wanyonge. Mara nyingi wamekuwa mtu anayesimama badala ya watu wengine anaitwa kielele. Hapana, tusitumie kauli ya kielele, tumuite mtetezi wa wanyonge wasiokuwa na sauti. Kwa hiyo huyo mtetezi wa wanyonge wasiokuwa na sauti wa mtaa ana uwezo wa kusimama na kusema kwamba kwenye nyumba fulani kuna tatizo, kwenye nyumba fulani kuna tatizo, na mimi ni shahidi wa kuliona hilo tatizo. Kwa hiyo anaweza akaleta lalamiko. Lakini pia EWURA CCC. EWURA CCC ina uwezo wa kusimama badala ya mlalamikaji. Tunaweza tukafungua shauri kwa niaba ya watumiaji wa huduma kwa mkoa wa Tabora, kwa manispaa ya Tabora, hata kwa mkoa mzima wa Tabora tuna uwezo wa kusimama. Kwa hiyo iko namna hiyo kwamba mtu mwenyewe, mwakilishi wake ambaye ni mtetezi wa watu wasiokuwa na sauti, lakini pia EWURA CCC nayo inaruhusiwa kusimama.
Kwa tukiangazia kwa upande wa EWURA CCC kama mtu ambaye anaweza kuwasilisha malalamiko kwa ajili ya mtumiaji, nyinyi kama baraza ni namna gani ambavyo mnaweza mkawasilisha malalamiko ya wananchi? Kama tuchukulie mfano wananchi wa Tabora labda wana tatizo maji labda haya yanavyotoka labda ni machafu au umeme una katokato sana, nyinyi kama baraza na kwa namna gani mnaweza mkawasilisha malalamiko hayo kwa EWURA mdhibiti?
Yeah. Asante sana. Cha kwanza ambacho tunachokifanya, tunapata uthibitisho wa saini na maelezo mafupi kutoka kwa wahanga wa tatizo. Tukishapata mawasiliano pamoja na jina kamili na saini zikiandikwa, sawa, hapo tunakwenda pia kuchukua picha za eneo husika, tunajaza fomu, tunasimama tukisema wazi kabisa EWURA CCC inafungua lalamiko dhidi ya mtoa huduma X, sawa, kwa niaba ya watu wa mtaa fulani, kata fulani, au mkoa fulani, au manispaa fulani.
Kuna kitu hapa, kuna msikilizaji hapa, yeye anasema anatupata vyema sana, endeleeni kutuelimisha. Anaitwa Amos Madirisha kutoka Uyui mkoani Tabora, yeye kaandika hivyo. Anasema asante sana kwa ujumbe wako mfupi. Msikilizaji, endelea kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Tumia ujumbe wako mfupi kwa kile ambacho tunaendelea kunako mada yetu kwa siku ya leo, lakini nambari ya simu ya kupiga ni 0782 61 11 78. Tupigie simu sasa hivi na uweze kutujuza ni kitu gani ambacho unatamani zaidi uweze kukifahamu kuhusiana na kitu ambacho tunakizungumzia, namna ya kuwasilisha malalamiko kwa EWURA CCC. Tupigie simu sasa hivi tuweze kuzungumza. Nipokee simu hapa ya msikilizaji katika line ya simu. Halo.
Halo, habari za
Salama sana, habari ya kwako?
salama kabisa. Unaongea na Shabani Ali au Konde Boy, nipo Kabila Milambo hapa.
Karibu sana Shabani Ali kutoka hapo Kabila Milambo.
Aise, mimi napenda kumuuliza swali.
Ndio.
Hivi ni kwa nini siku hizi umeme unakatakata sana, hususan huku kwetu Kabila umeme unasumbua sana? Yaani unaweza kukata siku 3 au 2 bila kufanya kazi. Sijui shida nini? Ndio mimi nilikuwa napenda kumuuliza.
Nikushukuru sana Shabani Ali kwa swali lako.
Shukrani.
Kauliza hivyo ni vitu gani ambavyo pengine nyie baraza la washauri mmepokea ni tatizo gani ama mmepokea taarifa yoyote kuhusiana ni kwa nini umeme kwa maeneo ya Kabila Milambo una katakata?
Kabila
Kabla hatuja nani, tumsikilize kwanza pengine msikilizaji, alafu tunarejea hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea na swali letu hilo.
sawa.
Katika laini ya simu, halo.
Naam, Bwana Faustino Madilisha.
Habari ya kwako?
Bwana, mimi namshukuru Mungu tumeamka salama. Ni sauti ya Amos Madilisha, mwakilishi wa Miami Social Media Team kutoka manispaa ya wilaya ya Uyui hapa.
Karibu sana Amos Madilisha kwa mchango wako.
Kwa kweli mimi nimewasikiliza kwa uzuri zaidi kwa Maura SCC. Kwa kweli mimi ambacho naona kama tunapoendelea kuwekwa wazi kidogo inaleta tija kwa watumiaji wa nishati mbalimbali, kwa sababu wengi tunanyanyasika na uoga wa kusema kwamba labda serikali huwezi kuitolea malalamiko, pengine serikali kama serikali ukienda wewe kama wewe unakuwa hauna haki, na ukiangalia vizuri serikali inaanzia wewe hapo uliposimama ni mwanzo wa serikali, na bila ushirikiano jambo lolote haliendi. Sasa mimi kinachonifurahisha tu pale tumewekwa wazi, ukiona lolote linalokusumbua ambalo linahusia na unakuwa na ule uelewa wa kwamba nikienda sehemu fulani naweza nikatatuliwa swala langu, tuwe tunajitokeza kwa wingi, tusiwe tunajaza malalamiko. Wakati wa kujaza malalamiko ni kurudisha nyuma tu maendeleo, kwa sababu hili ni swala la kwenda sehemu husika, unatoa malalamiko yako na unasaidiwa, yanaisha, kuliko kwenda sehemu unaanza kusema da bwana mimi nina shida. Na wakati unaona kabisa ofisi ipo ambao unaweza ukapeleka shitaka lako na ukasikilizwa na likarekebika muda huo huo. Mimi ninachoshukuru kwa kujitoa tu, kwa kutupa uwazi kwamba sehemu yoyote ukiona shida watu wa huduma wapo kwa Maura CCC. Mimi ni hicho tu kwa kweli. Faustino Madilisha, nimefurahishwa sana na mada ya leo. Tuwe tu wa kweli na sisi tusiwe waoga wa kujitokeza sehemu husika.
Nikushukuru sana kwa mchango wako Amos Madilisha. Yeye anasema anazidi kuwaasa wananchi wawe tu wawazi kwa wasiwe na woga ile ya kwamba bwana kule ukienda malalamiko yako huwezi kusikilizwa. Turudi kwenye swali letu ambalo msikilizaji aliweza kuuliza, ni kwa nini umeme kwa maeneo ya Kabila Milambo kule kwa sasa hivi unakatakata sana?
Asante. Ukiangalia hilo ni lalamiko ambalo tumelipata pia hata EWURA CCC, na ndiyo maana tunabidi tuwaeleze kwa sababu TANESCO kama TANESCO imekuwa inatoa taarifa ya namna umeme utakavyokuwa unagawanywa kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa sasa hivi, kwa mujibu wa maelezo ambayo ofisi yetu iliyapokea, taarifa la tatizo la umeme kwa baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tabora. Kwa mfano, huyo kasema anatokea Kabila Milambo.
Kabila Milambo.
Kabila Milambo ni laini ya Ulambo hiyo. Yes, inapeleka kwa sababu kwa siku ya leo, kwa mfano siku ya leo tarehe 24, si ndio?
Ndio.
Tarehe 24 24 sawa. Kwa tarehe ya leo tarehe 24 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, TANESCO walisema kwamba laini ya Ulambo, baadhi ya maeneo ya Tabora mjini, wilaya yote ya Ulambo, Lumbe, Unyumbu, Igagala, Isawima, Usinge na wilaya yote ya Kaliua kutakuwa hakuna umeme. Lakini pia laini ya Lizoluti ambayo ni Nzega, nao kutakuwa hakuna umeme kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Laini ya Boma, sawa, ambayo inakwenda mpaka kwa Mlema kule na Tabora Boys, baadhi ya maeneo ya Kariakoo na Cheo yatakuwa hayana umeme. Wakatoa wakasema kwa maeneo ambayo yatakayokuwa hayana umeme kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 6 usiku, laini ya Nzega, maeneo ya karibuni yote ya wilaya ya Nzega, Mambali, Bukene, Puge, Ndala, baadhi ya maeneo ya wilaya ya Uyui na baadhi ya maeneo ya wilaya ya Igunga yatakuwa hayana umeme. Lakini pia laini ya Kazima kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 6 usiku, Kiloleni, Isevya, Cheo, Mtendeni, Bomba Mzinga, Ipuli hadi Kazima Bwawani watakuwa hawana umeme. Lakini pia Sikonge nao laini ya Sikonge ambayo inapita kwenda kwenye inapitia Mwinyi, Malolo, Lwanzali, baadhi ya maeneo ya Kariakoo, Kigamboni, Kipalapala na wilaya yote ya Sikonge hakuna umeme kuanzia saa 6 usiku, saa 12 mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo nimtake tu msikilizaji, sasa hivi TANESCO wanasambaza hizi taarifa kupitia kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini si wote waliopo wanaotumia umeme wapo kwenye magrupu ya WhatsApp. Unaona? Kwa hiyo hii inawanyima haki watumiaji wa umeme kuweza kupata taarifa, na mwisho wa siku wanapata hali ya sintofahamu kama aliyoipata msikilizaji. Kumbe kuna ratiba wameitoa, na hii ratiba inakwenda mpaka tarehe 25, 26, mpaka tarehe 26 ratiba inakwenda hivyo. Ndio.
Kuna wakati tunaelekea mwisho wa tumesaliwa na dakika chache hivi kuelekea tamati ya kipindi chetu. Alfred Piga Ngoma, mimi nachotaka kufahamu ni kuhusiana na pindi mlalamikaji anakuwa na lalamiko lake, anataka kufika EWURA CCC kwa ajili ya kuweza kuwasilisha lalamiko lake. Pengine watu tunaogopa gharama na maisha kama unavyojua, ukiambiwa toa 200 unaifikiria, pengine ningeongeza zaidi kwenye gharama hizi, kwenye nani, mboga yangu, mboga ambayo nataka ninunue au mahitaji ya msingi. Kuna gharama yoyote ambayo mlalamikaji anatakiwa kutoa pindi anapoleta lalamiko ya EWURA CCC?
Ndugu mtangazaji, EWURA CCC hakuna gharama yoyote ya huduma ambazo tunazozitoa. Ikumbukwe wazi kwamba hizi gharama mtumiaji anakuwa tayari amekwisha zilipia kulingana na kile ambacho anatumia. Unaponunua mafuta unakatwa, mafuta yaendeshea mitambo, unakatwa asilimia fulani zinakwenda EWURA. Unaponunua umeme inakatwa asilimia fulani zinakwenda EWURA. Unaponunua maji, unapolipia bili za maji inakatwa asilimia kwenda EWURA. Sasa hizo gharama ambazo unazokatwa ndizo ambazo zinatakiwa ziweze kugharamia malalamiko yako. Kwa hiyo malalamiko yote si kwamba yanatolewa bure, ila ni kwamba tayari ulikwisha yalipia hapo awali.
Kama EWURA CCC mko radhi ama na hamtozi chochote kile ambacho kinahitajika kwenye kutoa malalamiko, tukiri wazi kwamba wananchi ni waoga katika kutoa malalamiko yao.
Yaani kweli wananchi wengi ni waoga, kama nilivyosema hapo awali kwamba wananchi walio wengi wanadhani kwamba kuiwajibisha, sawa, kuiwajibisha watoa huduma husika, wanadhani kwamba ni kuikosesha fedha serikali, lakini kumbe hapana. Wale walioko pale wanatakiwa, kuna miongozo ambayo imewataka waweze kutoa huduma kulingana na miongozo walionayo. Sasa wanapokupatia huduma mbovu, ile inakuwa ni hatari kwako. Kwa hiyo mwisho wa siku Unapata huduma ambayo haikidhi mahitaji yako na inakwenda chini ya thamani ya fedha ulizozitoa. Kwa hiyo tunawataka waweze kuwawajibisha watoa huduma, wasiwaogope.
Msikilizaji, ni Alfred Pigangoma huyu ambaye ni kaimu katibu wa baraza la washauri la watumiaji wa nishati hapa mkoa wa Tabora EWURA CCC, ambaye tumetamatisha hivyo katika kuzungumza kuhusiana na namna gani mtumiaji wa nishati anaweza kuwasilisha malalamiko yake kwa baraza hilo. Nikwambie tu kwamba asante kwa wewe ambaye umeweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi, lakini kwa kupiga simu hapa moja kwa moja. Nikwambie tu kwamba ni tamati ya kipengele hicho cha mjadala kwa siku ya leo. Mimi naitwa Faustin Madisha, nikutakia usikilizaji mwema wa Radio TaaBoraFm. Tunaelekea dakika 9 hivi zimesalia kuelekea kunako muhtasari wa habari saa 3 kamili hiyo. Nikuambie tu kwamba ni tamati ya kipindi hiki kwa sasa hivi, tupate burudani then tutarejea hapa kwa ajili ya kufunga kipindi chetu cha Amka na Taa Bora.